Inaweza ikawa ni mara ya kwanza kusikia pacha haruhusiwi kumzika pacha mwenzake pale anapofariki. Na hapa ni Kibosho, maeneo ya Uri Maseseweni, mkoani Kilimanjaro, anapozikwa binti anaitwa Pendo Mwacha mwenye umri wa miaka 26 ambaye alifariki kwa kujinyonga mkoani Arusha na kuacha ujumbe kuwa ameshindwa kuvumilia maumivu ya mwanaye aliyekuwa amefariki hivi karibuni, ikiwa ni mwanaye wa pili kufariki muda mchache baada ya kujifungua. Marehemu Pendo Mwacha alizaliwa pacha na Upendo Mwacha ambaye anaishi Marangu maeneo ya Kilema na watoto wake watatu wa kike, ikiwa ni miezi 4 imepita toka amejifungua mwanaye wa mwisho kwa njia isiyokuwa ya operation kama ilivyokuwa kwa pacha mwenzake ambaye ni marehemu. Katika msiba huu Upendo Mwacha hajaonekana kuja kumzika pacha mwenzake, ikidaiwa ni kutokana na mila na desturi za Kichaga kuwa pacha haruhusiwi kumzika pacha mwenzake, na endapo atatakiwa kufika atapaswa kufuata utaratibu maalum wa kufungwa kitambaa kilichokatwa katika sanda ya pacha mwenzake na kufungwa mkononi, huku akitakiwa kukaa muda mfupi na kuondoka. Vinginevyo inaelezwa kuwa pacha huyo atakayekuwa amebaki hai huenda naye akafariki siku za usoni. Unaweza ukajiuliza mazishi haya yamewezekanaje kufanyika kidini huku swala la kimila likifichwa? Jibu ni kuwa familia ikiwa mbele ya padri imedai kuwa pacha Upendo ameshindwa kuhudhuria mazishi kwa kuwa yupo kwenye uzazi, huku mmoja wa mwanafamilia ambaye hakutaka kutajwa jina lake akiambia Gadi TV kuwa wamesema hivyo ili kusiwepo na minong'ono au mkinzano wa kidini na mila yao. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Gadiel Tomari.
Mimi naitwa Geoffrey Shayo, ni Mchaga, kabila langu ni Mchaga wa Marangu. Katika familia hii mimi ni shemeji. Utaratibu labda wa kuhusu swala la mapacha. Mapacha wanapozaliwa wawili, mmoja akafariki, si busara kumleta pacha mwenzake katika eneo lile la msiba na kaburi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sonona, sononeko la moyo, kuona kwamba na yeye sasa anakaribia kifo, kwamba mwenzangu amefariki na mimi ni wakufa tu. Sasa kuna utaratibu ambao unaweka, huwa familia zinaweka ili asifike eneo lile akapata ilo tatizo, maana unaweza kumfikisha hapo na yeye ikawa ndio chanzo cha kifo chake. Tumeona leo pacha wa Pendo hajafika. Tafsiri yake ni kwamba wanalinda maisha yake, wanalinda amani yake ili aendelee kuishi.
Ni Wachaga wa wapi na wapi ambao huwa wanazingatia haya kuhusiana na pacha kutomzika pacha mwenzake?
Ni Wachaga wote ukiwemo Rombo, Marangu, Kibosho, pamoja na Machame na wengine wote ambao ni Wachaga, huwa wanazingatia sana zile mila na desturi za ndani, na wengine wakiona hamtaki kuwaelewa wataweka hata swala lile la kwamba wameokoka na kila kitu kinawezekana kwa Bwana, na hata kama hakufika basi aminini tu walikuwa pamoja. Tuwasie watoto wetu hasa kwa hili lililotokea na katika hali hiyo ya pacha kutokufika. Pacha asipofika tusione ajabu, tusione ajabu kwa sababu ndio hali halisi inavyokuwa. Tusishtuke, tusishangae. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na tanga lisipoanuliwa vile vile tusiwe na hofu, kwa sababu walizaliwa wawili, mmoja amefariki, na katika huyo mmoja kufariki, tusione shida kwamba kwa nini tanga halijaanuliwa. Tuone ni hali ya kawaida.
Naitwa Gaudensia Chua kutoka Kibosho Road. Yaani ninavyofahamu ni kwamba kwa mapacha wakifa kimila ni lazima wachukue mgomba, inaitwa kwa Kichaga tunaita nganana, unaweka kwenye ile kaburi ili ajue yuko na mwenzake. Usipoweka hivyo inamaanisha anaweza kuja kumchukua mwenzake, kwa hiyo wanaweza kufa wote.
Pacha kutokuhudhuria kwenye mazishi ya pacha mwenzake, ile ilikuwaje?
Pacha kutokuhudhuria kwenye msiba wa mwenzake, yani kimila na desturi hairuhusiwi, maana ule ni kama yani mshtuko, atapata mshtuko ambao utakuwa ni kama yeye amefariki pia.
Kinachotakiwa ni nini sasa kifanyike endapo akifika?
Endapo akifika, inatakiwa kwenye ile sanda ya pacha mwenzake aliyefariki ikatwe kipande afungwe mkononi. Ndo kimila tunafanya hivyo.
Kwa isipofanyika hivyo nini kitatokea?
Asipofanyika hivyo anaweza afariki.
Pacha huwa siku zote kama mila na desturi, pacha mmoja akifa huwa mwenzake huwa hatakiwi kushiriki, na huwa anafichwa. Siku nyingine ataletwa aje azuru tu kaburi la pacha mwenzake.
Okay, ulishawahi kushuhudia misiba mingapi?
Kama mitatu.
Kama mitatu. Okay, cha kujifunza hapo ni kitu gani wewe?
Cha kujifunza ni kwamba ule ni mfuko mmoja wa uzazi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujifunze tu kwamba ile ni familia moja, lakini kila mmoja anakuwa anazaliwa na staili yake.
Niombe kusema ya kwamba Pendo alikuwa ni mzaliwa pacha. Hivyo yule pacha mwenzake imeonekana ya kwamba kutokana na sababu za kiafya kwamba ni hivi karibuni kama familia tunavyofahamu alijifungua, na hivyo kutokana na namna alivyojifungua alikuwa bado hajapata nguvu ya kuweza kuja kushiriki maziko haya. Kwa kuwa Upendo hakuweza kufika, hatutaweza kuendelea na matanga kwa sababu ya desturi ya ukoo wetu. Hivyo basi tutakapokuwa tumefikia hitimisho la maziko haya, tutamwomba Baba Padre atuvunjie matanga ili wote tukitawanyika tuweze kutawanyika kwa amani.
Kwa nini sasa tumeona wanataka kufanya siri na kudai kwamba pacha amejifungua na hawezi kuhudhuria mazishi ya pacha mwenzake? Pengine wanahofia nini kwenye hili?
Wanahofia labda kuto hilo swala kuto kuongelewa na kulifunua sana, maana watu wengi sasa hivi wanaishi maisha zaidi ya kiroho, yani maisha ambayo hawataki kuonekana wanazingatia mila.
Lakini kwa Pendo alipofika mahali alishindwa kuona zaidi, basi akafanya uamuzi aliyofanya kama tulivyosikia pia kwenye vyombo vya habari. Tufanye nini inapokuwa mambo yamekuwa ni mazito? Jione kwamba hauko peke yako. Laiti ukiwa unashirikisha hata wenzako maumivu yako, watakupa neno mbadala. Lakini zaidi pelekee pia kwetu si wa Kristo, ni Bwana wetu Yesu Kristo anayetuambia njoni kwangu. Yeye anajua namna kutufariji. Kwa mfano Ayubu hapa anazungumza, anasema laiti ningemuona, lakini hakuwa amemuona. Lakini alivumilia, na siku ya siku ile mambo yakawa mazuri. Akaja kupata watoto, akapata utajiri, mambo yakabadilika. Lakini angekata tamaa katika ule ugonjwa na kufilisika kila kitu na mali kila kitu, angeweza kafikia hatua hiyo, lakini hakukata tamaa. Basi tunaalikwa tusikate tamaa maishani. Sisi tuliobaki tusikate tamaa maishani. Bado nafasi ipo, bado watu wapo na Mungu yupo. Tumshirikishe mambo yetu. Tusibebe mambo wenyewe. Tusifanye maamuzi wenyewe, tuwashirikishe wengine, watatupa njia mbadala ya kuweza kupitia na kutoka. Basi Mwenyezi Mungu ameruhusu hili ili na sisi wengine tuimarike, tusije tukafikia hatua hiyo. Maumivu yako siku zote, kupata kupoteza ni ya kwetu. Unapoona umepoteza usifikiri ndio mwisho wa maisha. Bado kuna njia nyingine, na hujajua Mungu labda hapa kajaribu tu amekupa, lakini yako mbele ya safari kuna utajiri mkubwa ulioko mbele yako. Tuwe na moyo wa kuvumilia na kuwashirikisha wengine mambo yanapokuwa ni mazito katika maisha yetu. Basi wapendwa, wapende tena pole kwa kuondokewa na mpendwa wetu.